Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Saidi.
Hatupati hewa.
We Ibra, sio nataka kuongea hivyo. Hao wanaokuja hapa ni serikali.
Katika video hii nimekusogezea kwa ukaribu sana kilichosababisha kuporomoka kwa jengo katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nimekusogezea hapo uweze kusikia mashuhuda walioshuhudia mwanzo mpaka kufikia hatua jengo hilo linaporomoka na kuwaacha watu wakiwa wamerudi kwenye umasikini na kuwaacha watu wakiwa na majeraha na wengine kupoteza maisha yao. Sasa hapa nimekusogezea wewe uweze kutazama. Kwanza niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini nataka usikilize sauti hizi hapa. Ukishasikiliza alafu wewe kwenye comment uniambie, je, hiki ni sawa kweli? Je, waliobaki kama familia watalipwa? Sikiliza hapa alafu utaniambia.
Kana mwenye hilo jengo bana ndio tatizo, kwa sababu wanasema alikuwa anachimba chini kwa ajili ya kutengeneza underground kwenye hilo jengo. Si unajua watu wanakuwa na tamaa, kashakuwa na wapangaji, kwa anataka kuchimba chini aongeze nani. Sasa hilo jengo lilijengwa naonekana lile ambalo halina basement, kwa maana ya kwamba halina underground. Kwa alichokuwa anafanya hapo sasa, kuna mafundi walikuwa wanaendelea, walikuwa wanachimba huko chini kwa ajili ya kutengeneza hiyo underground. Kwa hiyo ina maana huo ni hao maengineer walikuwa wanawatumia au mafundi John na makina mafundi Michael kwenda kuchimba huko chini kwa ajili ya kuongeza floor nyingine chini ili aweze kuongeza wapangaji. Sasa ndio jengo likikuwa halijajengwa kwa structure ya kuwa na basement, huwezi kuongeza basement kwa sababu lazima kwa vyote litaporomoka tu. Kwa hiyo wanachosema hapo, walikuwa wanachimba chini ili waweze kuweka basement. Kwa hiyo limeporomoka wakati wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo
Hili tukio mimi kwa namna ambavyo mimi nalijua, kuna gorofa ambalo lipo opposite na gorofa hili lilikuwa nabomolewa kule nyuma. Sasa lile gorofa la kule na hili la lililoanguka ni la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea, uboreshaji pale underground, ili underground hii ambayo inaboreshwa na ile kule ambayo inajengwa ziwe zinakutana. Sasa uboreshaji ulivyokuwa umeendelea pale chini pakatikisika, gorofa ndo likaanguka leo asubuhi.
Baada ya kusikiliza kile ambacho walichozungumza mashuhuda ambao wanahusika ama wanakuwa karibu kabisa na soko la Kariakoo hapo Tanzania, Dar es Salaam, basi wao wameweza kusema hayo kwamba ilikuwa inachimbwa ama inaongezwa underground ama basement ili kuweza kulifanya jengo hilo liwe na basement. Halikuwa na basement. Lakini pia anasema kwamba hilo jengo lilikuwa linaunganishwa na jengo lingine ambalo ni pacha, yani ni jengo la mwenye nyumba hiyo iliyoanguka, ana jengo jingine upande wa pili. Hivyo walikuwa wanaliunganisha jengo hilo, ikiwa ni ukiingia hapa unatokezea upande wa pili. Kwa mwingine anasema kwamba ni tamaa kuwaleta kina fundi John, kina fundi Michael hapo. So yeye anasema ni tamaa, na nimechomuelewa huyo mwenye jengo alichokuwa anakifanya, kama ni ukweli alikuwa anachimba basement, alichokuwa anataka ni kwamba aunganishe biashara, so hata kodi itakuwa rahisi. Wewe ambaye ni mnunuzi customer, ukiingia hapo chini unatokea upande wa pili, pia unakutana na bidhaa nyingine tena unaweza kununua hapo. So anakuwa amewa connect. Kwa upande mmoja alikuwa na idea nzuri, lakini hakujua how strong his building is mpaka aweze kuchimba. Hajui pia msingi, hiyo foundation ya hiyo building imeenda kiasi gani. Pia kumbuka kabisa hao mafundi ambao wanachimba na kujenga hawajui hilo jengo lilijengwa vipi. Unajua tofauti na kujenga kuna kurepair. Ndio maana kwenye mambo ya electricity unaambiwa kwamba mtu kuja kurepair ni kazi sana, ni beta kuanza mwanzo. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu, mimi sina mengi kwa kile mnachokisikiliza. Wananiita Jack Special. Mimi niseme tu poleni sana wafiwa, poleni sana wale mliopata majeraha, poleni sana wale ambao mmepoteza biashara zenu. Naamini kabisa Mungu yu pamoja nanyi, Mungu yu pamoja na Waafrika wote, Watanzania wote, Waafrika Mashariki wote, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na country zote.
Asante sana, Mungu awasimamie.